Taasisi ya Tulia Trust imetekeleza ahadi yake ya kuchangia mtaji chama cha akiba na mikopo cha wanawake UWT jiji la Mbeya, ambapo meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz amekabidhi hundi ya shilingi milioni 2,700,000. Jacqueline Boaz amesema ahadi hiyo imetolewa hivi karibuni na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alipokutana na UWT mkoa wa Mbeya.
Jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust, lakini leo tuko hapa CCM wilayani kwa ajili ya kukutana na chama cha SACCOS ya wanawake ambayo inajulikana kama KIWAWAM SACCOS ambayo inatokana na wanawake wa UWT. Sasa nilivyosikia ni kwamba viongozi wa UWT wote wilaya nzima ndio wanahusika na hiyo SACCOS. Sisi leo tukija tukabidhi fedha kiasi cha shilingi milioni 2,700,000 ambayo mheshimiwa ni sehemu ya wanachama na yeye ameamua kujazia mfuko wao kama wanawake wenzake ili uweze kutuna zaidi na waweze kufanya mambo yao mengi zaidi ya kimaendeleo. Kwa hiyo tukija tu kuwakilisha fedha hizo kwa wakina mama hawa. Lakini kama Tulia Trust tumeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia wanawake hawa, na sisi tunaamini baadaye tukija kuwa viongozi wanawake baadaye tutajiunga pia na SACCOS hii. Lakini kuna jambo ambalo alituomba kama taasisi, kwa sababu taasisi yetu inahusika na mambo ya kifedha, na wao wakatuomba kama tutaweza kuwapa elimu kidogo ya namna ya utunzaji wa fedha na vitabu vinakaeje ili viweze kwenda vizuri, na sisi tuko tayari kuwasaidia kwa sababu nasi tunahusika na shughuli hiyo. Kwa kwetu ni rahisi pia kuwasaidia wanawake hawa. Kwa tuko tayari kuwasaidia namna ya kutunza fedha zao ili SACCOS yao iweze kukua zaidi na zaidi.
Akipokea pesa hizo, mwenyekiti wa UWT jiji la Mbeya Suma Mwaikambo ameipongeza taasisi ya Tulia Trust kwa kuongezea mtaji.
Naitwa Suma Kasagule Mwaikambo, mwenyekiti wa UWT Mbeya Jiji, ambaye kwa kweli kwa leo tunamshukuru sana Tulia Trust kwa ahadi aliyoitoa wakati ule mpaka sasa hivi ya milioni 2,700,000 ambayo alisema angetuongezea kwenye SACCOS ya wilaya. Kwa hiyo tulikuwa na milioni 3 na laki kama 6 hivi. Sasa hivi nafikiri tutakuwa kwenye milioni 6 na kitu. Mungu ambariki sana Tulia Trust. Mengi ameyafanya kwenye SACCOS yetu, kwa sababu kabla ya hapo mwaka jana mwishoni au mwaka huu mwanzoni tulikuwa na matatizo ya usafiri, tukasema tutafute usafiri wa Mbeya Jiji UWT ambayo nayo alichangia shilingi milioni 1 pamoja na Mheshimiwa Mary Mwanjelwa milioni 1 1. Na hizo pesa tulikusanya kutoka kwa wanachama wa UWT wakereketwa na wapenzi wa UWT walituchangia, tumenunua gari yetu ambayo ni Noah kwa ajili ya usafiri wa Mbeya Jiji. Nafikiri hili si kwamba Tulia Trust ameanza kutoa leo msaada, hata kwenye vikundi vya mmoja mmoja, wakina mama vikundi amechangia sana katika jiji la Mbeya, na si wanawake tu, hata vijana. Hata vijana kwa upande wa bajaji amewachangia kwa kuwatafutia na kuwauzia hizo bajaji. Mungu ambariki sana, tunazidi kumuombea aisogeze Mbeya Jiji.
Awali, katibu wa UWT jiji la Mbeya Mariam Kireti anatoa taarifa fupi ya SACCOS yao.
Hii SACCOS inatakiwa ipate elimu. Bado hatujapata elimu na viongozi wetu wa nani hii washika hela, yani watunza hela, na wenyewe tulikuwa tunaomba waende wakapate elimu kwa ajili ya kuhifadhi fedha. Itakuwa italeta tija vizuri. Maana mpaka sasa hivi tumeamua tutengeneze hatua hii, mpaka tumetengeneza vitabu, fomu wajaze kwenye vikundi. Ndani ya SACCOS wanahesabiana watano watano. Kwa hiyo kuna wenyewe wana uongozi wao. Kwa hiyo siku ya rejesho uongozi ndio unaleta mezani.
Mimi kwa jina naitwa Zaina Kasusa Mwangiombo, mwenyekiti wa SACCOS hii ya wilaya. Tunamshukuru Mungu hajatuacha, ameendelea kutuinulia watoto wetu. Mfano mkubwa sana huyu binti yetu Tulia, ametukumbuka mara zote. Maana hatuwezi tukasema 1 2 1 2 3, ametukumbuka wakati wote.
Kwa hiyo viongozi wengi wamekuwepo, wametukumbuka katika SACCOS yetu hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyo binti yetu Tulia. Na SACCOS yetu, umoja wetu ni umoja wa wenye viti na makatibu. Kwa hiyo ndio tumejikusanya kwa heshima kubwa. Ninapenda niwashirikishe jinsi tulivyokuwa tumeanza mwanzoni, na karibu sana. Tunawashukuru sana siku ya leo kwa kufika kwenu kututembelea wanawake wenzenu wa SACCOS ya KIWAWAM. Tunawashukuru sana. KIWAWAM kirefu chake ni kikundi cha wanawake wajasiriamali wadogo wadogo Mbeya, baraza la UWT wilaya. Umoja huu umesajiliwa na una mamlaka kisheria katika kusimamia taratibu na kazi zake. Namba yetu ya usajili ni MCC CBO CO 2020 1262.